Peoples, habari za usiku tena. Ndugu zangu wa Tanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba, tumewaita tena hapa jimboni majira haya ya saa 3 kasoro dakika 2, kama ambavyo jana tuliongea na waandishi wa habari katika taarifa yetu ambayo tuliweza kuitoa, na tumeona pia leo ikiwa ni siku ya tarehe 18, bado siku mbili tuingie kwenye ufunguzi wa kampeni wa serikali za mitaa. Na leo toka asubuhi tulikuwa wilayani kwa mwenyekiti wa kamati ya rufaa, na jana nilitoa taarifa kwamba sisi watu wa jimbo la Kibamba katika wagombea 264, ambapo jimbo la Kibamba lina mitaa 44, kwa tulitarajiwa kuwa na wagombea 264. Kwa taarifa ambayo nimeitoa siku ya jana ya tarehe 17, tulikuwa tuna wagombea 232 ambao kimsingi tuliteuliwa toka siku ile ya Jumamosi, na wengi wao barua tunazo, na kwa sababu baadhi ya wagombea wetu kwa mara 32 hawakuteuliwa kwa sababu ambao tuliambiwa kwamba wino wa printer umeisha, na jana tulikaa ofisi ya dasi haikufunguliwa, kwa tulitarajia leo tungeweza kutoa majibu ambayo tungeridhika nayo, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba tumekuwepo ofisi za mwenyekiti wa kamati ya rufaa na alituambia rufaa zetu zinashughulikiwa, na tulitegemea katika wagombea wetu 32 ambao walikuwa bado hawajateuliwa, tulitarajia leo wangeweza kuteuliwa. Kwa hiyo mpaka leo tunaondoka ofisi ya mwenyekiti wa rufaa, sisi jimbo la Kibamba bado wagombea wetu wale wale 32 hawajateuliwa, na tumeona wenzetu wa Ubungo wamebaki wale wale 40, lakini tumeona pia vyama vyetu vingine ACT, Kafu hawajateuliwa. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa jimbo la Kibamba, ninaamini kwamba kuteuliwa kwetu wagombea 232 hatuwezi kusema kwamba ni kwa akili zetu au ni kwa ujanja wetu. Tunachokiamini ya kwamba tumemuona Mwenyezi Mungu katika hili. Peoples, nyinyi wenyewe mnajua siku ambayo tulipeleka rufaa zetu tulifanya dua na maombi na tukakamata udongo, ikiwa kama ni ishara ya kwamba kamati ya rufaa iweze kutenda haki. Na hata tena baada ya kamati ya rufaa kutuengua, bado tena tulikuwa tukafanya dua na maombi, na juzi Jumamosi tukateuliwa wagombea 232. Kwa ni wagombea 32 peke yao ambao wameunguliwa. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba tulifunga na kuomba, hatimaye sisi jimbo la Kibamba nina imani kubwa kwamba ndio jimbo ambalo lina wagombea wengi kwa asilimia zaidi ya 90 kwamba tumerudishwa kwenye uchaguzi, kwa sababu CCM Hawana dhamira njema kwenye uchaguzi huu. Na tokea mwanzo sisi tulishasema kwamba sisi na serikali yake hawakuwa na dhamira nzuri, kwa sababu nyinyi mnajua na mnakumbuka kwamba katika jimbo la Kibamba na maeneo mengine karibu mitaa yote 44 serikali ya Chama cha Mapinduzi iliongeza majina hewa ambayo ni majina ya wanafunzi, majina ya watu ambao walikuwa wanaumwa, majina ya watu ambao walishakufa. Kwa maana yake ni kwamba tarehe 27 wanatarajia kuiba kura. Sasa ni jambo la aibu sana. CCM tunajua kwamba mnatumia nguvu kubwa, mnatumia mamlaka yenu, lakini tu niwakumbushe kwamba mamlaka yetu ni hapa hapa duniani, kwa sababu kila nafsi itaonja umauti. Na niwahakikishie kwamba tulifanya dua na tukashika udongo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Ule udongo ambao tuliushika hautamwacha mtu yoyote katika hili. Yoyote yule ambaye ameengua wagombea wa Chadema, wagombea wa CUF, wagombea wa ACT na vyama vingine vya upinzani, udongo ule hautamwacha mtu yoyote, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa udongo, atarudi mavumbini kwenye udongo. Maana yake ni kwamba mlichokifanya kwa jimbo la Kibamba au kwa wilaya ya Ubungo ni jambo la aibu sana, lakini pia na kwa nchi, kwa sababu kilio hiki kipo Tanzania yote kwa ujumla, majimbo yote. Kwa Dar es Salaam ni karibu majimbo yote, hakuna wagombea ambao wameunguliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunahitimisha leo kwa sababu tunaamini kwamba katika wagombea 232 ambao tumerejeshewa, sisi tunakwenda kujipanga kwa ajili ya kampeni za tarehe 20. Peoples. Na tunaamini kwamba chama kesho, mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ataongea vyombo vya habari, lakini tuko tayari kusikia na kupokea maelekezo ya chama taifa. Lakini sisi Kibamba tumejiandaa vizuri na tunakwenda kujiandaa tarehe 20 tunaenda kuzindua kampeni zetu katika mitaa karibu yote, kwa sababu wenye viti wetu wote wamerudishwa. Kwa hiyo hawa 32 ni wajumbe tu katika mitaa michache. Kwa tunaamini kwamba tuna nguvu ya ushindi, tuna nguvu ya kushinda, kwa sababu CCM hakuna walichokifanya kwenye jimbo la Kibamba. Peoples. Kwa tumeona tuweze kutoa taarifa hiyo, ndugu zetu wananchi na wakazi wa jimbo la Kibamba, mitaa 44 ndani ya kata 6, ili muelewe kwamba tulipofikia ni hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.